Eti ndoa jameni na iheshimiwe, ila kitanda kisichafuliwe kwa usherati, kutoaminiana.
Eh. Eh, eh, eh.
Baki na hiyo tu.
Ah. Songa hapa mama.
Baki na hiyo.
Na mimi na yeye.
Sasa hiyo hapana. Wewe pita hivi, pita hivi, pita hivi na mimi sasa naenda hivi.
Hapana. Ah, ah. Na wewe sasa mbona umeniharibia ndoa?
Na wewe, mimi sina ubaya bana.
Mbona umeniharibia ndoa?
Ai. Mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo.
Umeniharibia ndoa kwa nini?
Ai, mimi nilikuwa hapo. Mimi unaniuliza nini?
Mbona unaniharibia ndoa kama si wewe hii maneno?
Hello guys, Yuzzy brings you the best offer in town. Buy CCTV cameras, spy cameras, hidden cameras, those secret cameras. Guys, we do installation for your building, your job, your apartment. Guys, for inquiries, reach us through 0702 860 770, 0702 860 770. Usiibiwe na Yuzzy ako na offer ya 30% discount for the first purchase. Thank you so much. Director, leo ni kama tunaenda nyumbani bila show. Eh?
Leo lakini maombi yangu the patience, give up.
Eh. Mazee, si give up. Guys, subscribe, subscribe, subscribe.
Tuangalie huku hivyo, naona kama kuna unaweza confuse kidogo ule kama kuna uradi.
Eh, acha nione. Acha nione. Eh, bana.
Naongea na majamaa wengine hapa kunyorosha.
Naona mafanikio, mafanikio.
Eh.
Amuka tu uangalie.
Habari zenyu?
Tuko salama?
Muko salama? Simu hata munisalimie.
Tuko salama. Kwa majina hata umefanya vizuri, tulikuwa tunapita, lakini ni vizuri tukusalimie.
Eh. Eh.
Habari.
Salama, salama.
Kwa majina naitwa Pastor Evans.
Eh.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Eh.
Tumetoka kuhubiri hapa neno kidogo.
Eh.
Tuko na bibi yangu hapa anaweza
Oh. Na mimi nashuti kitu pale, hata umefanya vizuri. Kwa sababu pia tunapenda Injili. Si ni kweli? Mngependa tuhubiri kwa kamera?
Before hivyo, acha tu nikupatie.
Eh. Eh.
Biblia inasema Psalms 151 verse 1 inasema, let everything that breathe praise the Lord.
Sema. Uh-huh.
Wewe unamkubali Yesu jameni?
Exactly. Tupe neno leo director.
Haleluya.
Acha leo tupewe neno, tusimame hapa. Ama unatoka wapi director? Tusimame hapa.
Oh.
Unajua ni vizuri pia mhubirie watu online eh? Juu hizi zinakuanga. Tuko sawa? Hizi zinakuanga zile TV za online eh? Ni vizuri hata muwahubirie, muombee leo. Eh? Mimi naitwa Yuzzy TV eh?
Unaitwa Yuzzy TV.
Eh, Yuzzy TV. Mimi ndio mwanzilishi wa hiyo TV. Nikuite aje? Pastor Evans.
Mi naitwa Pastor Evans.
Evans.
Pastor Evans, na huyu ni bibi yangu, anaweza jitambulisha.
Okay. Aha. Unaitwa nani?
Na mimi naitwa Pastor Dorcas.
Ehe.
Mimi nimeokoka, nampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yangu.
Ehe. Okay. Na mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Hata ni Mungu tu ametuleta leo tuweze kuhubiria watu life.
Okay.
Juu nimekuwa nikijiuliza jameni, kanisa yangu nitaipata aje watu kama nyinyi? Naona leo ni Mungu tu amewaleta.
Walai.
Haleluya.
Amen.
Hata tulikuwa tumelala usiku, Mungu akatuonekania akatuambia tukuje maeneo hapa ndio tuokoe watu wake.
Aha. Kweli. Sasa mimi nafanyanga kazi ya online eh? Na pia unajua kazi yetu ni kama kuhubiri bado, kwa sababu tunafunza watu mambo kuhusu na ndoa, mambo kuhusu kukaa vizuri kwa ndoa, wasitengane, wapendane. Unajua Mungu ni upendo.
Mungu, Biblia inasema
Mungu.
Eh,
wawili wapendanao ni kifo kitakao watenganisha.
eh,
Amina,
Haleluya.
amen.
amina.
Hata sijui ndugu yangu kama umeoa.
Mimi sijaoa lakini nitaoa tu.
Na kuombea Mungu.
Umeokoka?
Nimeokoka mimi. Sasa
Karibu kwa kanisa yetu. Sisi tunashiriki hiyo kanisa iko hapo Kimunyu.
oh, ile ya pale juu.
Huko Kimunyu.
Oh, okay.
Sasa tunakualika kwa kanisa yetu.
Nitakuja Sunday. First niwaulize nyinyi mumesema you are a married couple.
We are a married couple but very serious and committed.
Ehe. Okay.
Of course.
4 years.
4 years.
In marriage.
Oh, that's nice, that's nice. Sasa nyinyi wawili, najua kwa kanisa mnafuzanga watu njia zenye zinaweza fanya mtengane.
Of course.
Zinakuanga moja ni cheating.
Unajua pale kwa kanisa huwezi kuwa mtu wa kanisa mwenye ni mzee wa kanisa bila kuoa.
Ni kweli.
Mtu mdogo kuliko akikuuliza umepata challenge kama hii kwa ndoa yako. Ukiwa na bibi lazima umwambie juzi mimi yangu imekuwa hivi na nimeitatua hivi.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen. Sasa mimi ningependa kujua, sisi nyinyi mmekuwa kwa ndoa, of course kumekuwa na changamoto hapa na pale.
Yeah.
How do you cope with that changamoto sasa?
Changamoto yenye tunapitia,
Muna huwa mnaitatua vipi?
tunakaa chini, tunaongea, sisi unajua tumeokoka. Tukipata kitu yenye haiendi vizuri, lazima tukae chini na bwana yangu, tutatue penye shida iko.
Oh, ushaifika.
Kile labda unajua pia hata kama unajua cheating is one of the things inafanya ndoa zisisimame. Si ni kweli?
Hiyo ndio inabomoa ndoa mingi katika hii maisha tulipo sasa.
Kweli ni kweli. Sasa kwa hiyo ndoa yenyu, wewe personally ushaifikiria labda bibi yako anaweza kuwa akicheat kitu kama hiyo?
Mimi unajua ile kumwamini na muamini na ile unajua kulingana sisi misingi tumelelewa nayo, lazima uamini mwenzako.
Pastor Dorcas, yes. Kweli.
Mimi namwamini yangu yote. Sidhani kama naweza mshuku, lakini namwamini yangu yote.
Unamwamini kabisa.
Namwamini.
Sasa pia hapa kwetu tunakuanga na nini? We gift people. Okay? If for instance tupate wewe uko sawa na pia yeye ako sawa, huwa tuna appreciate mtu, tunamzawadi because we want even our viewers wajue kanisa bado imesimama imara.
Amen, amen,
Umenipata?
Amen.
amen.
Na pia nyinyi mnakuwa funzo kwa wenye wanataka kuingia kwa ndoa.
Na wengine.
Yes.
So kenye tunafanyanga, tunapitianga simu ya your partner na pia ya your partner. Tunaangalia because we believe kwa simu sana sana watu hucheat kwa hiyo sasa. Si ni kweli?
Oh, kwa hii
Yes.
Kwa hii mitandao.
mitandao hii ndio. Ni sawa, ni sawa.
Unaona? Na ndio tufafanue pale pia kwa wenye wanatuwatch.
Ndio unajua hata ndio nimekuwa nikimwambia, mi hata akitaka nimpatie simu yangu akae nayo wiki mbili tatu. Ni bolake tu ikipigwa ananiletea na ninaongea akiwa hapo.
Huna shida. Kweli.
Mi sina ubaya wowote.
Huna ubaya.
Sina ubaya wowote kabisa.
Kabisa. Wewe uko na ubaya?
Mimi sina ubaya.
Ah, napenda hiyo. Sasa nyinyi mtakuwa a good example to people out there that church there is good people. Unapigiwa unaweza weka tu silent kidogo. There is good people na people should learn from you too.
Yes.
Of course, of course.
Mama aje Pastor Dorcas.
Iko sawa hiyo.
Sasa hii maneno situchangamuke. Tumalize. So utaniruhusu niangalie simu yako na pia niruhusu niangalie yake, alafu tu appreciate.
Oh, ni.
Ndio sasa pia na kwa kwambia this is like preaching to
Yeah.
Of course, of course.
the people out there.
Hata nimefurahi sana vile nimepatana na nyinyi.
Yeah.
Ni vizuri watu wajue kwa katika hizi familia za wachungaji hakunanga mambo ya usherati. Kwanza simu yangu namkabidhi sasa ndio hii.
Ah, ni mimi utakabidhi.
Ni wewe nitakabidhi, nishakukabidhi.
Nikabidhi pia yako. Nikabidhi pia yako ndio tuangalie zote.
Unaweza naweza kufungulia, acha
Unamaanisha nikupe yangu?
Unaweza nipee.
naweza kufungulia, ndio hiyo tu, ni acha nikufungulie uweze kumnakilia
Oh.
Sasa wewe ndiye tunataka.
kila kitu.
Nikabidhi yako pia nikae nayo. Usiogope. Si unaona mzee?
Ah, siogopi. Mimi naokoka. Nampenda Mungu.
Si unaona hata mzee hana shida.
Eh.
Wacha tuanze na Pastor Evans. Wacha tuangalie umekuwa ukiongea na akina nani? Na
Mimi sana sana ni washirika wananipigia simu wenye wale walio na shida kidogo kidogo, na wasaidia kutatua, na wasaidia kuwaombea, na pia wewe ukiwa na shida naweza nipigia nikuombee.
unawaombea. Okay. Na umesema kanisa iko pale Kiamonyo.
Kanisa iko hapo Kiamunyu, inaanza kutoka saa 4 hapo mpaka saa 7.
Okay. Saa 7. Mimi nitakuja Sunday.
Karibu sana, na ukifika pale utakuwa mgeni wetu
Mimi nikuwe mgeni wenyu hiyo Sunday.
Eh.
wa heshima pale. Ukifika pale feel comfortable.
Thank you so much. Nitakuja, nimeipita pale nikasema sawa.
Oh, umepita hapo?
Sawa.
Siku ingine ukipita hata say hi to us.
Eh. Karibu.
Nitasema wacha tuangalie hii ya mzee, nicholee tena ni kama imekatika
Nishakuacha nikufungulie, ndo hiyo.
Haya, wacha tuone. Waha, naona hapa uko na group, kuna Deacon, Pastor Mary, Youth Leader, Mpesa, mambo yote. Ehe. Haya, wacha tuangalie WhatsApp. WhatsApp najua pia kusanitize pastor si mbaya.
Bila unajua wanasemanga pastor is a human being, we have to criticize them when they are wrong.
Si mbaya. Exactly.
Of course.
Exactly. Naona hapa kuna Youth Fellowship, Kiamonyo, Church Leaders. Baba. Naona hapa watu ni wengi sana unaongea na wao. Acha nione kama unashiriki kwa kitendo kisicho cha maana kwa ndoa.
Aya, ni sawa, mimi sina shida. Hata kuna wimbo kabla useme ningetaka nikuimbie. Kuna wimbo unasemanga eti ndoa jameni na iheshimiwe, ila kitanda kisichafuliwe kwa usherati kutoaminiana. Baki na hiyo tu.
Songa hapa mam, ndio akuone vizuri asistruggle.
Baki na hilo.
So nimeona kuna Deaconess. Hata message huna pastor. Uko sure nikiweka anti delete hapa sitapata kitu?
Sasa hata ukiweka anti-delete, mimi niko mweupe kama pamba. Niko
Ameokoka.
Ameokoka.
mweupe kama pamba.
Eh.
Wacha nipe director aniwekeange hii anti ADC. Niwekee ADC code hapo nyuma ya kamera ndio tuweze kuchangamuka. Haya, tuweke password mam. Tuweke password.
Ah, kumbe hata ni Z. Very simple.
Very simple.
Very simple. Pastor Dorcas, let us see what you have been doing. So, kwa calls naona umeongea na washirika, deaconess nini. Wait, kwani nyinyi, wait, before hata tuendelee, mumetoka ku evangelist ama umetoka nini?
Tumetoka evangelist hapa, tumekuwa door to door tukiwahubiria watu, tuwaambie mashida wanayoyapitia yapo, lakini yatakwisha. Ipo siku yataisha, wasione kama itadumu.
Kweli.
Wakimweka Mungu mbele, mashida yataisha.
Itaisha kabisa.
Yataisha kabisa.
Okay. So hiyo ndio umekuwa mkipiga maraundi tu.
Hiyo ndio tu tumekuwa tukipiga malaudi, tukiwa sio kupiga malaudi, sisi watu tumeokoka, tuseme kupiga malaudi, tumetoka tu door to door
Mnasema nini?
Kuhubiri yani.
tukiwahubiria.
Uh-huh. Okay. Ah, that's nice. Wacha tuangalie, naona acha tutaangalia tu WhatsApp juu unajua kanisa inanga mambo mingi.
Kanisa inanga mambo mingi.
Acha tuone WhatsApp kuna hii group ya kanisa na my sister, dada Sara, Pastor Dorcas, kuna youth fellowship. Ni kama mnataka kwenda na zawadi yangu. Mnataka kwenda na zawadi yangu.
Hiyo tuko weupe kama pamba jameni, hiyo lazima tuende nayo.
Tumeokoka, tunampenda Mungu.
Hata tungependa sana vile tumepatana wewe tu encourage tubebe zawadi yako leo.
Ah, mimi sina shida.
Ni sawa basi.
Mimi sina shida. Acha niangalie jina mpenzi ama nini. Babe, acha nianze na hii. Babe, aha, hakuna. Tuone
Ai, hakuna babe?
hakuna hii yako tu. Sasa unajua yako naona. Yako naona.
Oh.
Sasa
Nimeisave hivyo.
Oh.
nasema hizi zingine za huku nje.
Oh.
Kuna Steve. Steve ni nani?
Huyo ni brother yangu.
Ni brother yako. Wewe unajua Steve? Huyu Steve unamfahamu?
Huyu Steve simjui, brother yake mwenye najua anaitwa Brandon na anakuanga na brother moja.
Huyu kuna Brandon na kuna Joshua. Ndio huyu Brandon, bro Joshua na bro Brandon. Lakini huyu unaona ameandikwa Steve. Wacha tusome hii ya Steve. Ama kuna shida? Hauna shida?
Huyo Steve ni mwenye ametoka kwa kina mamangu huko, kwa kina mamangu mwingine.
Kwani
Ni brother yangu yani.
sijaelewa.
Ametoka kwa kina mamangu, kwa kina mamangu mwingine.
Kwa kina mama yangu, kwa kina mama yangu mwingine.
Ndio tunaita Steve ni brother yangu sasa.
Oh, acha tusome tu, haina shida.
Pastor mwenye alikuja ile siku kwa nyumba tukimfanyia deliverance.
Mwenye alikuja ile siku kwa nyumba.
Oh, alikuwa na deliverance kwa nyumba.
Oh.
Okay, unamfahamu?
Oh, nimemfahamu.
Acha tusome maneno yao. Steve anasema wewe ulimuuliza, ulimwambia aje? Kesho unaweza patikana ukuje kanisani, manake kuna fellowship ya youths na ningependa you attend. Umesikia? Yeye ndiye alimwambia hivyo. Steve akajibu sawa mama. Najua si ndio hii, si mimi nimeandika.
Ati mama tena? Mama?
Sawa.
Yaani Mama Dorcas, mama wa kanisa.
Hey, napenda Kenya.
Hebu tuendelee kuiona nione.
Hey, jamani.
Naweza kuwa sema tuko mweupe kama pamba.
Sawa mama. Acha niosome. Sawa mama. Alafu yeye akamjibu aje, na usisahau mimi ni bibi ya mchungaji na saa hii niko uko na mjamzito.
Niko na mimba.
Oh, congratulations.
Miezi 3.
Congratulations. Na saa hii mimi ni mjamzito na bwanangu akiwahi jua mimi na wewe we even talk, inaweza kuwa shida kwa kanisa na pia kwa ndoa yangu. Umesikia?
Ngoja ni.
Steve akareply, wacha nisome. Leo tunaweka vitu wazi. Steve akareply akamwambia usijali mama. Mama anaipenda.
Ai,
Usijali mama.
ni kama imeanza kuniguza.
Wacha kidogo. Nitahakikisha bwanako hatajua. Bora pia wewe ucheze chini. Asiwahi shikanisha anything. Haya, ukamwambia nakuja, niko kwa barabara saa 8 na dakika 42 PM on Friday. Friday. Sawa sawa. Haya, alafu tena wewe akamwambia, akakupigia akamwambia sijui, akamwambia nimefika, niko kwa gate ya church, na wewe ukamwambia wacha nifike ndio nimemaliza kupikia bwanangu. Haya, ukaenda. Na kuenda akakwambia na ukuje ukuwa umeprepare juu leo naona ni kama utanihubiria. Ni yeye alikwambia Steve.
Ulikuwa unamhubiria?
Ulikuwa unamhubiria nini hiyo leo?
Namhubiria kabisa.
Eh?
Ni Injili.
Na Injili na hii message nina zimekuwa zikisoma somo hapa.
Goja, goja, wacha tusome hii. Mimi sasa hii ndio ina nice. Haya, ni alikwambia ukuje utanihubiria. Aha, na wewe ukamwambia usijali mambo yangu si unajua huwa sifanyi ya kando kando. Na kuchukulia kama mpenzi wangu wa kando, ili hali kwanza mnaongea Kiswahili sanifu, ili hali niko na mume. Sawa sawa. So make sure hutaniharibia ndoa.
Sasa ni kidogo tu nikuulize.
Niulize.
Wewe unataka kumaanisha mimi ni gumegume kwako?
Hapana, mimi nimeokoka. Tulikuwa tunahubiri tu Injili.
Mlikuwa mnahubiri na nakuita mama eti uende ukamhubirie kwake kwa nyumba.
Ni mama wa kanisa, si venye unafikiria.
Sio sasa hizi messages jameni zimeanza hapa, zimeanza kuflow. Nini ni hebu malizia kusoma, hebu malizia kuzisoma
Hapana, huyo ameniita mama, mimi ni mama kanisa.
Haya.
nielewe kabisa.
Wakapatana saa 9 dakika 4, dakika 26. Akamwambia nishafika pia mimi. Huyu ndiye alimwambia nimefika. Na yeye akakwambia niko huku kwenye watoto hufanyia practice. Unakuwa na rumi Sunday school. Haya, ukamwambia sawa naja. Ukaenda. After kuenda hapo amu kuongea kutoka saa 9 mpaka saa 1 jioni. Wewe ukamwambia hakuna conversation, si walikuwa sasa pamoja.
Walikuwa wamenyamaza hiyo masaa.
Tulikuwa tunaomba.
Mlikuwa mnaomba.
Walikuwa wanaomba
Hiyo masaa tulikuwa tunaomba.
kutoka saa 9 mpaka saa 1.
Mnaomba hiyo masaa kutoka saa.
Saa 1 ukamwambia nimefika nyumbani, usipige simu, mimi ndio nitakupigia ama nikutumie message. Wewe ndio ulisema ni yangu ama ni yako?
Ni yangu.
Ukafika nyumbani. Alaye akakwambia lakini leo ni kama ulikuwa ni kama leo, aha, lakini leo ni kama ulikuwa umelala na bwanako juu things were different, si vile tumezoeana.
Ayayaya.
Ah, jamani.
Kumbe unaniaibisha hivi jameni.
Hapana.
Jamani.
Hapana.
Unatoka nje ya ndoa.
Mimi sitokangi nje ya ndoa.
Wewe niulize.
Mimi nimeokoka.
Umeokoka na ndizo hizi hapa jameni.
Wacha niulize. Amesema mlikuwa umelala na yeye na bwanako, ndio maana leo amepata vitu ziko tofauti.
Leo hujakuwa kama vile ulinokuanga.
So unalala na usiniibishe jamani.
Mimi silalangi na mtu. Mimi nimeokoka, napenda bwana yangu. Mimi sitokangi nje ya ndoa.
Sasa nikipigia huyu Steve atasema hivyo vile unasema.
Na kidogo tu niulize hapa. Kumbe huyu Steve alikuja hapa ile siku ingine tumuombee kwa nyumba, kumbe alikuwa amekuja kuona bibi yake ambaye ni wewe mke wangu jameni.
Ni msirika. Alikuwa msirika.
Mshirika, lakini hizi messages zinakuja kujitoa hapa baadaye eti.
Mimi sichitingi.
Ujitingi na ndio ndizo hizi message.
Mimi nimeokoka, sichitingi.
Umeokoka aje sasa na ndizo hizi messages zimeanza kujionyeshana hapa?
Mimi nakupenda, mimi sichitingi.
Imagine sasa mpaka imefika mahali ukaanza kutoa nguo eti unaenda ku imagine hiyo ni picha gani kwa mhubiri?
Goja hapa hizi message naona hapa, to be honest, mulilala na Steve. Na to make it worse, muli have sex kwenye Sunday school huwa na practice.
Ayayaya, hiyo ni hebu nishikilie hapa sasa pastor, nishikilie Biblia.
Eh?
Kuna mahali nafika unasema tuweke ushirika kando, juu ndoa itasambaratika. Ati ni nini?
Mimi sitailala na yeye.
Mulilala na Steve
Hatukulala na yeye.
Mpaka kwa Sunday school room.
kwa Sunday school.
Hatukulala na yeye.
Sasa imagine wale watoto wako pale Sunday school wote they are very innocent, lakini nyinyi mnaenda kufanyia matendo machafu hapo.
Hapana, hatukulala na yeye.
Bro, kweli naweza shuka pale.
Uwezi niamini wewe. Na venye tumekaa hii miaka yote tumeokoka, uwezi niamini.
Nitakuamini aje na ndizo hizi messages zinaonyeshana hapa?
Hapana, message gani?
Ndizo hizi zinasomwa hapa.
Hii ni kazi ya shetani. Hiyo message si yangu.
Shetani ndiye nitakuamini aje na ndizo hizi messages hapa?
Uwezi niamini wewe. Inafaa na wewe mbona unaniharibia ndoa yangu?
Mimi ya, si
Nimekufanyia nini unaniharibia ndoa?
Mimi sijaribu.
kukuharibia ndoa. Unajua
Hiyo ni kuniharibia ndoa.
Si ndiye
imagine,
Ndoa yenye
anasema.
hebu fikiria, imagine nimekuwa nikisema hii mimba, lakini kumbe unajua sasa vile nimeweza kusikia eti kuna mtu mwingine, mimi siwezi kubali.
nimejenga miaka 4 unaniharibia. Wewe inafaa unaniamini. Hii mimba ni yako. Hii mimba ni yako. Mimi sijailala na mtu. Mbona huwezi niamini?
Sasa nitaamini aje na ndizo hizi?
Huwezi niamini wewe?
Nitaamini aje na ndizo hizi messages zinaonekana hapa?
Hizi message si zangu. Hii ni shetani. Si mimi. Mimi nimeokoka.
Shetani imeleta messages kwako.
Ngoja niko na swali moja.
Mimi nimeokoka.
Ai.
Steve unasema alishaikuja kwa nyumba yenu?
Alikuja na nikamwombea, akapiga magoti nikamwombea. Nilikuwa nimemshika kichwa. Kumbe nikiwa nimemshika kichwa yeye anaangalia bibi yangu.
Kwa kichwa ingine.
Yeye ako kwa kichwa ingine.
Huyo alikuwa msirika.
He?
Alikuwa msirika.
Yaani unalala na Steve kwa
Ya, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana.
Hapana, inafaa
Hiyo.
Sunday school.
unaniamini. Mimi ni bibi ya mchungaji, nimeokoka.
Imagine Sunday school room.
Inafaa unaniamini. Mbona unaniekelea maneno?
Kwanza ile kitu imeniudhi sana ni huyu mtu nasikia ati alikuja kwangu nikamuombea na kumbe yeye anaangalia vitu zingine hazieleweki.
Hapana.
Unamuita mpaka kwangu kwa nyumba yangu mimi nimejenga.
Unanichukulia vibaya, mimi sicheatingi.
Hii misingi ya
We goja.
Inafaa uniamini.
Kristo ikuangi hivi.
Goja, ulisema wewe ni Pastor Dorcas.
Mimi ni Pastor Dorcas, nimeokoka, nampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yangu.
Na okay. Sasa unajua hapa inaonyeshana upendi Mungu, unapenda kasusu.
Napenda Mungu, napenda Mungu.
Hii upendi Mungu hii. Hii mimi
Lakini na wewe umeniharibia ndoa jamani.
Mimi hata ninaona ni kama naona
Mbona shetani anakatiza nikienda kuhubiri, shetani anakatiza mbele yangu kuniharibia ndoa?
hakuna, acha kuwekelea shetani. Hii usiekelee shetani.
Kama si wewe, hii ndoa yangu ingeharibika.
Hii usiekelee shetani.
Mimi ni mtu wa Mungu, mbona unaniharibia ndoa
Hii usiekelee shetani.
Mimi sijaharibu.
jamani? Kama si wewe unapita hapo, unapita mbele yangu.
Unajua hata ni Mungu amemleta tu, hata ni Mungu amekuleta, hata ni Mungu amekuleta ndugu yangu, nikajua haya mambo yamekuwa yakiendelea.
Unaona shetani amepita mbele yangu.
Juu kama ni hivyo mimi sasa, kama ni hivyo sasa mimi sasa itafika mahali ninawe mikono juu unaona hizi ni vitu
Shetani ametaka kunijaribu lakini amekuja kama amechelewa. Mimi nimeokoka.
Paka goja, ndo hii nini?
hazieleweki.
Ndo hii message eh. Anasema ndo hii ya mimba hata yenye unaruka saa hii na ni evident. Ndio hii, wacha nikuonyeshe. Akasema juu mimba iko na 3 months. Sasa unafaa mimi ujue, uwezi niambia mimi ndio ni mwenye mimba juu umeolewa already.
Ai.
Sawa sawa. Yeye akamwambia wewe usijali.
Imagine.
Wewe wacha tu enjoy, bora tu wasiwahi jua. Lakini sasa leo umejua.
Lakini sasa leo nimejua mimba sio yangu.
Hapana.
Sasa hii mimba utaniambia aje tena?
Hii mimba ni yako. Hii mimba ni yako.
Ndizo hizi messages hapa umekuwa ukidiscuss, kumbe mimba sio yangu.
Hii mimba ni yako. Mimi sijailala na mtu.
Umekuwa tu umekuja kunipachika majukumu ilhali mimba ni ya baba mwingine.
Hapana. Mimi mimba ni yako.
Sasa kuna mahali itafika sasa, mimi acha tu niiseme, lakini kwa misingi ya Kristo hatuwezi sema eti oh.
Na mnahubiri naye kanisa moja.
Imagine mpaka tunaenda kuhubiri. Nikihubiria wanaume, yeye ako pale anawahubiria wanawake.
Hubiria wanawake. Lakini wewe unaona yeye hahubiri neno.
Hii si kuhubiri neno hii.
Tunahubiri.
Hii ni kuhubiri mapenzi unahubiri, hii si kuhubiri neno.
Tumeokoka.
Hii si kuhubiri, hii ndio kuokoka hii.
Tumeokoka. Hii ni devil, hii ni mambo ya shetani.
Hii sio shetani. Shetani sasa amekuja aje kwa simu yako?
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkisii.
Wa Kisii. Unataka kuharibia wa Kisii jina?
Ai, ai, ai.
Sisi tuko wasafi, hatuchitingi.
Okay, by that let's be realistic.
Sasa huyu hapana. Sasa mi acha nilime huyu kwanza juu hata kama kuna mahali nafikanga tu, kuna mahali nafika, kuna mahali nafika tunasema hapana, kuna mahali nafika tunasema hapana.
Uwezi nilima, uwezi nilima. Hapana. Hapana.
Ama hapana, hapana, hapana.
Mbona unipige? Na sisi tumeokoka.
Sasa kuokoka aje sasa?
Hii ni kuleta picha gani kwa washirika wetu?
Kwani tunaokoka mpaka kwa simu? Kuna mahali nafika tunasema uokovu tunaweka chini kwanza, tunarekebisha ndoa.
Hii ni kuleta picha gani kwa washirika wetu? Hapana. Hapana.
Hii hapana, hii hapana.
Hapana. Hebu tuende wachana na shetani.
Hiyo hakuna shetani hapa, hakuna shetani hapa.
Tulia, nataka kuelewa kitu moja.
Hapana.
Sasa utaelewa nini jameni, na hata wewe mwenyewe umeona?
Nini pastor?
Si hata wewe unaona hii ni kunikosea heshima na niaibisha hapa.
Lakini wewe ndio umeleta hii mambo yote.
Si
Mimi nimeharibu.
Sisi tulikuwa vizuri tunaelekea nyumbani.
hata ni Mungu amemleta, hata ni Mungu amemleta nikajua.
Hapana, ni shetani alikuwa anataka kunijaribu. Anapita mbele yangu na nimetoka kuhubiri.
Hiyo sio shetani jameni, hiyo sio shetani.
Hapana, huyo ni shetani.
Kama ni shetani tungesema amekuja akakutongoza tukua na wewe nikiona. Lakini these are very secretive things umekuwa ukifanya kama sijui.
Hapana, tumeokoka.
Hebu shika simu yako kwanza ukae nayo, ndio hata sitaki kuendelea kusoma, naweza chafuka zaidi. Yaani mko kwa same church. Yaani nyinyi ndio the leaders of kesho, but what you are doing it is not something that
Imagine kwanza sasa yule msirika ananiona pale, Yule msirika ananiona pale eti nikiwahubiria na naona alilala na bibi yangu surely.
songa tu kando hapa kidogo.
Hiyo neno atawahi nisikiza nikipatiana kweli?
Na nyinyi ni pastor wa ukweli?
Sisi ni pastor.
Mimi ni pastor. Wewe umeona simu yangu na makosa yote? Hujaiona?
What are you two doing bana?
Unajua mpaka sielewi kinachoendelea na wewe. Nimekuwa nikikuamini lakini umekuwa ukitaka kunianika mbele ya watu.
Wewe uniamini, uniamini.
Sasa nitakuamini aje na ndio hizi, nitakuamini aje na ndizo hizi hapa messages zinaonekana.
Ungekuwa umeniamini hii mambo yote, ungekuwa unasikiza hizi vitu zote. Saa hii tunatembea na wewe kila siku tukienda kuhubiri. Ushainiona nikifanya hiyo tabia?
Ai, sasa hujakuwa ukizifanya lakini unazifanya secret.
Kwanza unafanyia kwa Sunday school. Room ya Sunday school.
Imagine in a Sunday school room.
Hizo message sio zangu.
Ni za nani?
Ni za nani? Simu ulikuwa, si useme tu kama sio zako, simu ulikuwa umepatia nani? Na although I know simu yako uwekangi chini. Ndio maana hata siku simu ikipigwa wewe unatoka nje kuongea.
Hapana.
Anatokanga nje kuongea na simu.
Anatokanga nje kuongea na simu. Eti anakuja ananiambia ni mamake alikuwa amempigia. Sasa nauliza kwani mamake anampigia kila siku tukienda kulala?
Ala.
Kwa hiyo kupigiwa simu kutoka nje ni network ikwangi kwa nyumba.
Juu yangu naongeanga nayo pale kwa nyumba, mbona sijailalamika?
Nikiongea ikwangi na network, ndio maana natokanga nje.
Mbona hujaiona yangu nikitoka nje? Naongelea pale, network iko, kila kitu iko pale. Yako kama haina network, so niambie tu niazime hii simu yako niongee na mamangu. Juu yangu ina.
Hii inanga network.
Sasa si kama sio hivyo,
Nikitokanga nje ndio inaongeanga.
Mbona kwanza unalala mtu youth wa kanisa yako?
imagine youth.
Mimi nimeokoka, silalangi na mtu.
Sasa imagine sasa, eh?
Sasa hata vile mlikuwa mnasema mkuwe example. Are you two example ama what is this?
Mi hata ile kitu inaniudhi, tukitoka pale hivyo kuna familia tumepata karibu isambaratike na haya mashida bado. Kumbe hata yangu tu after tumetengeneza hiyo, kumbe yangu ndio inasambaratika hapa tena.
Tukaitengeneza.
Jameni, hii ni misingi ya Kikristo kweli?
Hii yangu iwezi sambaratika. Mungu atailinda.
Mnaambia watu wakunywe maji, nyinyi mnakunywa Viceroy.
Eh?
Eh?
Aje sasa? Hii ni kitu haieleweki.
Nini?
Tafadhali, hebu nipe hii simu yako, leta
Shika Biblia.
Shika hata mimi.
hii Biblia kwanza, achana nayo, acha tuweke hii Biblia kando kwanza.
Eh?
Wacha nikuwe nayo. Juu Mungu, Shetani anataka kunijaribu.
Hii siwezi kubali ubebe, siwezi kubali ubebe Biblia tena.
Mimi nimeokoka.
Hata hii simu yako leta. Ile hii simu yako leta, niende tu nayo.
Hii simu yangu wacha tu nikae nayo juu.
Leta hii simu yako, leta hii simu yako.
Wacha tu nikae nayo.
Mimi huwezi niambia eti kila wakati huu unatoka kuongelea na simu nje. Lakini hizi hata hii mimba hii, hii mimba hii.
Hii mimba nayo ni yako.
Hii mimba hii utaenda
Hii ni yako.
Okay,
kulelea huko.
Hii ni yako.
Hii si yangu.
nyinyi ni mapasta ama hey, ngoja mimi mnanishtua. You guys mnanishtua.
Sisi ni pasta.
Imagine sasa mpaka ameniaibisha, nasikia kwenda nilikuwa nimeficha hii Biblia kulingana zile aibu nimepatana nazo hapa. Sijaijua hii matendo inaendeleanga.
Hakuna kitu inaendelea hapo.
Mimi natoka asubuhi naenda kuhubiri neno, tunatoka tena na wewe, lakini kumbe nikihubiri neno pale kanisani wewe unaniambia acha upange watoto nje, wewe unaongea na watu wengine hapa nje.
Hapana, mimi naombea watu wote. Mimi si cheatingi.
Sasa na hizi messages zimekuwa kwa simu ni za nini?
Hizi message sio zangu.
Ni za nani? Ulikuwa umemwazima nani simu yako?
Sikupea mtu, lakini ni kama ni shetani anataka kunijaribu.
Ulizipata ndani?
Mimi nimeokoka kabisa.
Ulizipata ndani? Ai, leta hii simu yako.
Mimi hata mmenikasirisha jamani.
Leta hii simu yako, leta hii simu yako nikae nayo hii simu.
Eh?
Sidhani kama, sidhani. Huyu mamako, ati hebu nionyeshe ni wapi ulikuwa?
Si ndio hii ya nani ya Steve hii. Hii.
Hii ya Steve.
Eh.
Na kwanza hii kichwa ameweka hapa kwa haki ya Mungu ni yeye. Hii kichwa hii.
Huyo ndio uliombea.
Hii kichwa ni yeye ndiye nilikuwa naombea huyu.
Mimi hata mmenikai.
Jameni. Yaani ndivyo unafanya hivyo surely? Eh?
Mimi sifanyi hivyo.
Ndivyo unafanya hivyo kweli kusema kweli? Hebu nishikilie hapa. Hebu.
Hebu leta.
Hebu. Ndivyo unafanya hivyo surely wewe? Eh?
Mimi si cheatingi.
Hakuna neno kama hilo.
Hapana.
Unasema aje na ndio hii nini inaonyeshana hapa?
Mimi si cheatingi, shindwe.
Eh?
Si cheatingi mimi.
Wakisii.
Nimeokoka kabisa.
Sasa imagine sasa.
Nimeokoka.
Wakisii, mko jua nyinyi si biashara mnapiga.
Hapana, sisi tumeokoka.
Hakuna biashara lakini sasa
Tumeokoka.
Eh?
inakaa ni kama ni biashara nataka kupiga sasa, mipango ingine sielewi. Juu ni kama nataka kuniaibisha.
Hakuna biashara ingine hapo.
Na hii mimba sasa tuongee sasa, hii mimba sasa utaambia nini?
Hii mimba tutailea tu, hii ni yako.
Utaniambia aje? Mule mkuwa na nani juu hii mimi nishasikia si yako.
Umesema iko na miezi 3.
Iko na miezi 3.
Na Steve tena amekula.
Na Steve tena amekula.
Steve hajakula.
Sasa mimi nimekuwa nikiongeza masikio, mimi nimekuwa nikiongeza masikio na miguu na kucha.
Steve ni brother yangu. Hapana, hii mimba tutalea wote. Hakuna hapa, hakuna mtu alei mtoto hapa.
Ya, sasa mimi.
Wacha niulize swali moja na mniambie ukweli, msinidanganye. Umesema umekaa kwa hiyo miezi 4. Wewe unakaa young, yeye anakaa yes, ama ni juu ya kona mimba? Yes, sijakataa. But the question I'm asking is, yeye amesema Steve ni wa familia yao. Wewe umesema Steve alikuja kwa nyumba yenu mpaka ukamuombea.
Nikamuombea, alikuwa amepiga magoti nikamuombea.
Wewe mwenyewe personally.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimemwekelea mikono nikimuombea.
Na wewe unasema message inaonyeshana mlikuwa naye kwa Sunday school. Sunday school, room ya Sunday school.
Imagine.
Eh?
Ati na ndio maana ile siku alikuwa ametoka mapema, ndio maana ulikuwa umetoka mapema ile siku.
Sio room ya Sunday school. Uko kwa Sunday school tukiomba.
Eh? Yaani Steve unalala na yeye.
Sasa hiyo hapana, wewe pita hivi, pita hivi, pita hivi na mimi sasa naenda hivi.
Hapana. Na wewe sasa mbona umeniharibia ndoa?
Na wewe, mimi sina ubaya bana.
Mbona umeniharibia ndoa?
Ai. Mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo.
Umeniharibia ndoa kwa nini?
Ai, mimi nilikuwa hapo. Mimi unaniuliza nini?
Mbona unaniharibia ndoa kama si wewe hii maneno yote?
Endeni mkaongee na huko. Endeni mkaongee na huko bana. Ai. Simuona msolve mambo yenu, mimi mnaniuliza. Mimi sikuambia mulale na watoto. Yaani pastor anapenda kasusu kuliko neno. Ai. Kata hiyo kitu direct. I think we should go and expose. Pause kidogo. Have you been looking forward to own a car or to own a logbook? Yuzzy Motor Hub, we got you covered. From TX, to Jeep, Mercedes, pia nataka Audi, hata Vitz, Fit, gari ndogo. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub.
Because we got you covered. Pia unataka kuhaya gari, uende kijijini, utese, utese, ushtue maadui zako. Make sure that tumefika kwa Yuzzy Motor Hub. Tunakupatia your dream car. Hire your dream car from as low as from 3000 Kenya shillings. Make sure that tumefika pale Yuzzy Motor Hub. We got you covered. For inquiries, contact 0702 860 770, 0702 860 770. Ukisikia honi kama hiyo, tesa kijijini. Asanteni.